Green manure, fanya organic ama decompose hiyo manure. It is the best. Sanya hata kama ni hii masakari, sanya kama ni hiyo matawi, funikia mahali, after some time unachimbua, imeoza vizuri, weka kwa mitaro ya shamba kwa shamba yako. Tumeshika kitu hapo? Pia tufanye soil testing. Na mimi nashukuru serikali ya Bungoma ilinunua matatu ingine nasungukanga na kitu huko nyuma. Sijui kama nyinyi mnatumia hiyo gari.
Leo ni siku ya maonyesho ya kilimo hapa Youth Center katika kanisa letu la Katoliki Mtakatifu John Paul wa Pili Youth Center. Ushirikiano wetu na kanisa la Katoliki ni kwamba tunataka watu wa Mungu wajue kwamba maombi na kazi ndio njia ya kuishi. Ukifanya tu maombi na ukose kufanya kazi, hata Biblia inakataa. Kwa hivyo Wakristo wote ambao wana nafasi nzuri ya kutusikiliza, ushirikiano wetu na kanisa ya Katoliki katika Bungoma yetu hii, tunataka tuanze ushirikiano ya kwamba Kenya Seed Company, kampuni ambayo inajulikana kutoa mbegu za ubora wa kipekee, kampuni ya kiserikali, tunataka tufanye kazi pamoja na makanisa, kwa sababu tunajua makanisa, watu wetu tunapowalisha chakula cha kiroho, wasiwe watu wa kuombaomba, warudi mashambani. Wakishamaliza makanisani, warudi mashambani na kawaweze kuzalisha chakula. Uchumi wa Kenya unategemea chakula, na kama Kenya Seed Company tunahimiza kila Mkenya, kila Mkristo ya kwamba unapokuja kwa maonyesho kama haya, wewe mama, wewe mzee, leo nashukuru sana Father wetu Lucas ametuletea watoto kwa wingi. Hii ni kizazi ambacho kitafanya kazi ya kulima na kitaweza kulisha Kenya hii. Badala ya kwenda barabarani wanafanya maandamano, tunataka tuambie vijana wetu tufanye maandamano shambani. Unaweza furahia. Kuna maharagwe kama hapa tu mahali tuko, hii ni maharagwe inaitwa Kazuri, iko fortified, iko na zinc, iko na iron na haileti acid kwa tumbo. Pale unaona kuna roskoko ambayo watu wanapenda. Msimu huu mfupi wa upanzi sehemu hii zetu za magharibi, tunaambia wakulima wetu ya kwamba na Wakristo wetu kwamba kujeni pale Kenya Seed mkajipatie 513, mkajipatie PH4 na mkajipatie DH4, mahindi ambayo inafanya vizuri. Vile vile tuko na 520 na tuko na 517 ambayo itafanya vizuri msimu huu mfupi. Wale wa Busia nimeambiwa ya kwamba wako pamoja na sisi, wakuja wachukue DH04. Vile vile Wakristo wenzangu mjue kwamba kuna kazi vile vile. Unaweza kuja pale tukakusajili kama muuza mbegu na tukakupatia cheti kwamba uuze mbegu ile maeneo huko, na utakuwa kwamba umeanzisha kazi ambayo italipa wewe, italipa vijana ambao utaandika. Sisi Kenya Seed tunataka tushirikiane na makanisa yetu. Kwanza tumeanza na Catholic. Hii sio mara ya mwisho. Tumeanza leo, tutaendelea mwaka ujao, tutaendelea na miaka, ili polepole tuweze kubadilisha maisha ya Wakristo wenzetu. Tulikuwa tunacheka na Father ya kwamba yeye afanye kazi ya kuwalisha kiroho na mimi nifanye kazi ya kuwalisha tumbo, na wote watakuwa na package mzuri ya kwenda mbinguni. Asante, tunashukuru sana.
Naitwa Father Lucas Juma Nandemu. Mimi ni padri msimamizi wa parokia ya St. John Paul II Musikoma, na pia mimi nasimamia vijana katika jimbo la Bungoma. Na hapa tulipo ni makao makuu ya vijana Musikoma Youth Center, ambapo leo kwa ushirika na kampuni ya Kenya Seed tumekuwa na field day ambapo tumeweza kuwaelezea vijana wetu na Wakristo kwa ujumla jinsi ya kufanya ukulima bora. Kama kiongozi wa vijana katika jimbo, kwa sauti na ushirikiano na Baba Askofu ambaye kwa mara nyingi ametambua nafasi ya vijana katika kanisa na katika nchi, Tumesema kwamba baada ya kutupa hapa mahali kwa ajili ya shughuli za vijana, tukasema tuanze kwanza na mambo ya upanzi wa hii mimea, na tunashukuru sana kampuni ya Kenya Seed kwa kutusaidia kujiunga nasi pamoja na vijana wetu ambao wameweza kufanya hii shughuli kufikia ilipo. Na aliposema msimamizi wa tawi la Bungoma wa kampuni hii ni kwamba huu tu ni mwanzo na mengi yanakuja. Kuna mafunzo mengi ambayo yamekuwa hapa juu ya mbegu zinazofaa, juu ya shughuli ya shamba inavyoweza kufanyika, na tunatumai ya kwamba mafunzo haya yatawafaa wale ambao wamekuja na hata wale ambao hawajaweza kuja, alivyosema ni mambo yanayoendelea. Kwa hivyo tunashukuru na tunawapa vijana wetu motisha kwamba ujana ni moshi na kijana ana nguvu. Wakati huu alio na hizi nguvu, basi tunamwalika aje. Kuna wengi wana mashamba lakini hawataki kutumia, wanataka kupewa hela za bure, wanaogopa uchafu. Lakini tunajua ya kwamba Mungu Mwenyezi kama asingefanya kazi, basi hata dunia ingeumbwa. Yeye kama mfanyikazi wa kwanza, basi sisi tulio wa Kristo tunaalikwa tuwe wafanyikazi, tupate chakula, tupate hela ambazo tutaweza kujimudu nazo katika mambo yetu ya kila siku. Kwa hivyo tunasema asante kwa shughuli hii. Hata waandishi wa habari ambao wamefika tunasema asante. Kampuni ya Kenya Seed tunasema asante, na Wakristu kwa ujumla tunasema asante. Tunawatakia wakati mwema. Mungu awabariki sana.